Boxing inakuletea PMBet Ngumi Kitaa.
Bondia Ramadhan Saidi Mbonde kutokea red corner na Hamza Ali Kindamba kutokea blue corner. Mohamed Doro referee, kazi kwako.
Tia mizani. Dakika raundi
Round 8. 8.
Naam.
Round 8. Ndio kwanza seconds out of the ring.
Aha, tarehe 12 ya mwezi wa 7 ndio leo, na Kijichi maeneo ya Henking ndio hapa.
Sogeza hiyo, sogeza hiyo mwanangu. Sogeza hicho kidude.
PMTV Tanzania ndio sisi hapa, lakini kinachotukutanisha hapa si kingine bali ni PMBet Ngumi Kitaa. Haya sio maigizo, hii ni sehemu ambayo heshima na hadhi inatafutwa kupitia ring. Leo tuna bauti zaidi ya 13. Mabondia hawa wote wamekuja kutengeneza heshima. Inawezekana ukawa ndo mchezo ambao una mahesabu mengi na riski nyingi kuliko mchezo wowote, kwa sababu kila hesabu ambayo itafanywa na bondia basi itadetermine ni ataondoka na ushindi ama ataondoka akiwa amepoteza pambano. Lakini pia ni sehemu ambayo rankings za mabondia zinaenda kupanda ama inaenda kukaa pale pale ulipo. Mabondia ambao tuko nao leo hii ni wakubwa na wenye hadhi ya episode ya 10. Hivyo basi una jukumu moja tu la kuhakikisha unasalia nasi katika bauti zote 13 ambazo PMBet Ngumi Kitaa episode ya 10 tumekuandalia tukiwa maeneo ya Kijichi kwenye ukumbi wa Henking. Sauti unayoisikia si nyingine ni ya Raymond yule mtoto wa Elias, ama unaweza ukaniita Malafyale, lakini pia nipo na Munir Nadir ambaye kwenye sekta ya uchambuzi, mbinu na ufundi utakuja kusikia sauti yake hapa. Lakini pia nipo na mwanadada kutoka PMBet Justa Julius Lukonge ambaye kazi yake kuu itakuwa ni kuhakikisha anakupa michongo ya wewe kuanza kupata pesa kupitia kampuni nambari moja ya ubashiri. Sio pesa tu, nasikia huko kuna Toyota Harrier, lakini pia kuna Toyota IST zinatolewa. Hivyo basi natakiwa kuhakikisha unasambaza linki hii kwa sababu ni sehemu ambayo unapata pesa, unapata burudani, lakini pia unapata michongo ya kumiliki gari kwa pesa kidogo tu ambayo utaiwekeza kupitia kampuni nambari moja ya masuala ya ubashiri. Raymond Elias, nipo na Munir Nadir. Munir, kwema?
Naam. Kwema kwema ndugu yangu.
Fight yetu ya kwanza hapa Kijichi, hatimaye tumefika na fight imeanza, Munir.
Ya, fight imeanza kwa utofauti uliokuwa mkubwa sana na hata kwa watu ambao wanatazama wanaweza kujionea kwamba ni fight ambayo imeanza dakika ya kwanza, lakini katika raundi ya kwanza, lakini kwa upande wa Ramadhan amepigwa body shot na ameweza kukaa chini.
Yep.
Kwa hiyo ni fight ambayo imemalizika mapema sana, lakini ilikuwa ni fight ambayo tukaweza kuchambua kiundani, lakini fight ambayo imetuanzia vizuri kwa kuanza na knockout.
Ni fight ambayo ilikuwa ni ya kwanza na fight ambayo haijachukua hata muda wa sisi kuweza kutaja watu wa mabondia hawa ambao wamekutana hapa, wakiwa ni Ramadhan Said Mbonde dhidi ya Hamza Ali Kindamba, na Ramadhan Said Mbonde amekubali kulala kunako round ya kwanza. Bwana dada Justa Julius anashtuka, anasema hata WhatsApp status huwa haimaliziki kirahisi kwa wakati huo, lakini nilikwambia hii ndio sehemu ambayo mahesabu ni mengi mno, na mahesabu ya Hamza Ali Kindamba inaonekana alikuwa mazuri kuliko yale ya Ramadhan Said Mbonde kutoka Manzese. Fight yetu ya kwanza ikiwa imetamatika hapo kwa kustaajabisha, lakini inaishi kwenye kauli mbiu ya PMBet Ngumi Kitaa ambayo inasema lazima ulale, na Ramadhan Said Mbonde ameweza kulala kunako round ya kwanza. Sidhani hata kama dakika moja amemaliza kwenye raundi ya kwanza ambayo ilikuwa na dakika 3, lakini sofa
Bwana, mapema tu tayari tumeshalala pambano la kwanza limemalizika. Pambano ilikuwa ni round 8, lakini katika round ya kwanza dakika ya kwanza sekunde ya 36 wote wameshuhudia. Pambano limemalizika na mshindi kwa KO ni kutoka ya blue corner Hamza Kindamba.
Hamza Kindamba inawezekana hakutarajia kwamba anaweza kaibuka na ushindi kwa
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.